Naitwa Hamisi Ali Rashid, ni kijana mzalendo Tanzania. Nimesimama mbele yenu nikiwa kama Mtanzania pekee ambaye kashinda mashindano ya idea bora kwenye michezo duniani.
Mara moja wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na tangazo kutoka kwa wenzetu wanaitwa TBS. TBS kirefu chake ni The Backroom Staff, ni taasisi ya wenzetu ambao wapo nchi inaitwa Ugiriki, bara la Ulaya huko. Walikuwa wametoa shindano la idea bora kwenye michezo, na mtu ambaye atashinda hiyo idea atapata kitu kama euro 1000. Euro 1000 kama kwa muda ule, kama mwezi mmoja nyuma na kidogo, ilikuwa kama milioni 3 kasoro kidogo sana. Kwa hiyo tulishindanishwa nchi mbalimbali na mabara yote duniani, lakini kwa upande wangu mimi ndo nikaonekana ni mshindi. Wakati nimeliona lile tangazo la idea, moja kwa moja niliwafikiria wenzangu ambao wana hali ya sura mfanano, kwa maana ya kitaalamu Down syndrome. Nikaona ni kama kundi ambalo limesahaulika kwa namna fulani. Wako watu ambao wanafanya initiatives, wakiwemo wenzangu ambao nimeshirikiana nao wa Down Syndrome Initiative Zanzibar, ambao viongozi wake ndo mmoja ndo tulikuwa naye MC Ahlam, lakini pana na Sheikh Rashid. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, hata kama kuna changamoto ambazo pengine hawajazigusia, lakini natamani pia niziseme kuhusiana na fund. Hatuwezi kufanya kitu chochote kama hatuna fedha. Tunafahamu serikali ina jitihada kubwa inafanya, lakini pia kuna gaps, na ndio maana kuna wadau kama sisi wenzetu wa Down Syndrome Zanzibar, Down Syndrome Initiative Zanzibar kwa maana DIS, wamekuwa wakifanya jitihada kubwa mno, na kama unavyoona katibu, ni vijana wote. Kwa hiyo ni vijana ambao ni wazalendo na wanafanya vitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo kwanza na wao nawashukuru, nilivyowafuata tu walinipokea wakasema, bwana, tutafanya kazi na tutafanya kitu ambacho hata kama ni kidogo, lakini tutafikisha ujumbe kwa jamii. Kwenye jamii kuna changamoto nyingi sana, hata tuseme tutumie nguvu gani ama akili gani kusolve, sitaki kuamini kama tunaweza tukazitatua zote, lakini sisi kama vijana kwa upande wetu tumeona eneo hili tunaweza tukachangia kwa kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo nitumie fursa hii mimi kama kijana kuelezea jamii kwamba wenzetu ambao wana sura mfanano si tofauti na wanadamu wengine. Wako watu ambao wanaamini pengine hawastahiki kupata elimu, si sawa. Katika hili niwashukuru sana serikali, wamekuwa wakijitahidi sana katika kupushi kuwaingiza mashuleni ya watoto, lakini bado kwenye jamii tuna changamoto, kwa maana kwamba wako wazazi ambao wanaamini watoto labda akishapata mtoto ambaye ana sura mfanano anaona hastahiki kwenda shule ama hastahiki kupata hiki, hastahiki kupata hiki, labda kwa alivyo anaona hawezi kushiriki michezo. Lakini leo ni mashuhuda hapa, tumeona Sudi na wenzake wameimba nyimbo ambazo hata mimi mwenyewe siwezi kuziimba, yani vichwa vyao vinanasa vizuri. Tuko ni watu ambao sisi kama wadau, jamii pamoja na serikali tunaweza tukawatumia vizuri, tukawaelimisha, wakapata haki ya kwenda mashuleni, wakasoma na wakatusaidia katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo wenzetu ambao wana sura mfanano ni kama sisi, na sisi kama jamii tuna kila sababu ya kuona namna gani tunawaunga mkono ili waweze kupata haki zao.
Alipo mzazi akawepo na mwalimu, basi na mwanafunzi maisha yake siku zote yanakuwa mazuri sana, kwa sababu umoja wa watu watatu unaonekana. Lakini pia kipekee naomba tumpongeze kwa dhati kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na katika kusema hilo, moja kati ya maagizo ambayo anayatoa katika kipindi hichi anapokwenda kwenye kampeni kwamba atahakikisha kwamba anawasaidia kimichezo vijana wenye mahitaji maalum kama hawa. Na sisi kama wizara tumelipokea na tunalifanyia kazi na tutazidi kulifanyia kazi. Sambamba na hilo, nimpongeze sana ndugu yangu Hamisi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa kweli kama mwenyewe alivyosema ni mzalendo. Sasa mtu wa Swahili wanasema usijisifu mwenyewe, subiri usifiwe. Kwa hiyo na mimi nampongeza kweli, na yeye kweli ni mzalendo, kwa sababu alikaa kitako akaumiza kichwa akaandika kuhusiana na watu ambao wenye sura mfanano, akashinda kinyang'anyiro kile ambacho amekwenda kukishindania, lakini alipata milioni 3 tu. Zile milioni 3 angekaa Na uzuri wake ametuonesha mama mtoto wake pale. Angesema mama mtoto wake kwamba anataka kwenda Michenzani Mall au anataka kwenda Darajani, lakini hakuliona hilo. Aliona kwamba ende kwenye jamii na kusaidia vijana ambao wana sura mfanano. Kwa hiyo hii ni gifted, niseme kwamba si wengi ambao wanapata pesa kama hiyo halafu wakasema kwamba labda nilete kwenye jamii. Kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo hawa tuombe kwamba angalau tunacheza pamoja, wanafahamu, wanauelewa, ingawa ulezi wao nao kidogo ni mgumu, tofauti na yule ambaye ana akili zake timamu. Lakini yote wewe sema alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakosea wala hajakuonea. Inawezekana ikawa moja kati ya kukuingiza peponi ya mtoto huyu ambaye kakupa Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwapongeze na watoto. Watoto kwa kweli maskini wamejitoa, wana furaha, na haya ndiyo anayotaka Mheshimiwa Rais.
Nichukue fursa hii kumshukuru ndugu yangu Hamis. Ingeweza kufanya chochote, ingeweza kufanya ubunifu wote, lakini akaona afanye hili ili kuweza kuwasaidia vijana hawa. Tunawashukuru sana, na naelewa ndugu yangu Hamis anajitahidi, anajitoa sana kwa hali na mali katika kuwasaidia vijana katika kila engo. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakuomba uendelee na moyo wako huo huo, na sisi kama idara, siwezi kusemea wizara sababu mwenye wizara yupo. Sisi kama idara ya maendeleo ya vijana basi bado tuko pamoja na wewe kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunatekeleza mambo mbalimbali. Kwa upande wa wazazi, tunajua tunaishi katika mazingira ambayo tuna vijana wetu hao, tunahitaji vile vile mambo mbalimbali, huduma mbalimbali, lakini tunahitaji sapoti mbalimbali ya kijamii, na saa nyingine kunakuwa na changamoto nyingi tu za unyanyapaa na mambo mengine kama hayo, lakini wanasema mtu chake hakimtapishi. Hawa ni vijana wetu, hawa ni watoto wetu, kwa hiyo lazima tuendelee kuwa nao katika hali yoyote. Mwenyezi Mungu anakupa sio unachokiomba, Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho unachostahiki. Amini kwamba hicho ndicho ambacho tunachostahiki, na Mungu atakuonesha na atazidi kukupa baraka na kuonesha njia ya mafanikio huko ambako tunakoelekea, na kupitia vijana wetu hao hao.
Shughuli yetu ya leo sio kubwa ila sio ndogo, kwa sababu imetukutanisha na watoto wetu wapendwa. Yaani watoto wetu wapendwa mpaka tumekuwa icon yao. Akionekana Sudi amefanya kitendo unaambiwa mwanao yule, na sisi tuko proud na wao. Lakini pia tumefurahi kuwaona na wazazi wetu tulivyowaambia waje na watoto, wametuitikia, wamekuja. Ndugu walimu wameacha majukumu yao, wamekuja kuungana nasi, pamoja na mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mheshimiwa mkurugenzi, wote tunawashukuru sana na tuseme asanteni kwa kuja hapa kuungana nasi leo. Jamii nahisi mmeweza kuwaona watoto wetu wa Down syndrome kwa kiasi gani wako vizuri kwenye shughuli za kimichezo. Wameweza kuimba, wameweza kucheza, wamefanya kufanya mazoezi mbalimbali. Hii yote ni kuonesha kwamba disability sio inability, kwamba juu ya kuwa ana ulemavu lakini sio kwamba hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Itoshe kuwafundisha kwa jamii yetu ya kwamba tuwashirikishe watoto wetu wenye sura mfanano.
Tunashukuru sana kwa kututhamini, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatuona sie watoto tukiwapeleka skuli kama hatuna muda, yaani tunapoteza muda kwa sababu mtoto ambaye hawezi kufanya lolote kutusaidia. Lakini tunajua kama hawa watoto Mwenyezi Mungu si kama katuonea, isipokuwa kawaumba anavyotaka yeye. Kwa hiyo na wao wana haki kama walivyo wengine waliokuwa wazima. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunafarijika sana tunapokuwa tunaitwa sehemu kama hizi, na walimu wapo bega kwa bega na wazazi, tunapewa taarifa, tujitahidi tuwe tunahudhuria vile tunavyoitwa.